Hello mpenzi mwanafamilia, karibu tena katika chaneli yetu. Asante kwa kuendelea kuniunga mkono. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, basi usisite kubonyeza neno subscribe, ni mara moja na ni bure kabisa. Haya ndugu zangu, basi nimerudi tena na hii video ya kutiana moyo. Natambua kwamba sote tunapitia changamoto za kutoka kimaisha. Haya basi. Wakati mwingine tumefanikiwa sio kwa sababu tulifanya maamuzi sahihi, ni kwa sababu jamaa zetu walitusukuma tukajikuta kwenye hali ambazo kamwe tusingethubutu kupitia. Baadhi yetu tupo tulipo sababu tulipata hasira ya kunyimwa misaada na jamaa zetu pale ambapo tuliwahitaji. Walitukatalia maombi yetu, walituita maskini, tusio na elimu, tusio na mvuto. Kukataliwa kumetuondoa kwenye hali tulizozizoea na kutusogeza kwenye hatua nyingine mbele. Kuna wakati maumivu hutusaidia kutoka kwenye maisha tuliyozoea. Sio kila kukataliwa kuna maana mbaya, hasa kwa wale watu wenye mtazamo chanya. Tujifunze kuwa kama nguruwe. Nguruwe hula katika mazingira machafu na bado hunenepa. Ndugu yangu, rafiki yangu, jamaa yangu, kama unapitia magumu, kama umeomba msaada kwa mtu na hujasaidiwa, naamini utakuwa na maumivu. Basi chukua hiyo kama changamoto tu ya maisha unapitia. Usikae ukajifungia ndani ukalia bila kuchukua hatua yoyote. Jitahidi, fikiria chochote cha kufanya huku ukimuomba Mungu. Mungu ni wa kwetu na anasikia na anakuona. Toka ulipo, ebu jaribu kufanya kitu kingine. Mungu atakusaidia. Niamini nakwambia. Nitakuja na story ya hichi ambacho nimekisema leo. Haya basi, tuendelee kusubscribe, kulike, kushare na tafadhali niandikie chini kama utakuwa na lolote la kusema. Asanteni sana kwa kuangalia. Mungu awabariki. Hello my family, welcome back to our channel and thank you so much for your support. In case you are new, welcome and kindly subscribe. It's just once and free. Guys, I am back with this video. Today's video is just for encouraging ourselves. And I know guys, we all struggle to become successfully. Sometimes guys, we become successfully not because we made the right decisions. Sometimes it's because some people pushed us to jump into situations that we would never take. Some of us, we are where we are because we got angry after someone refused to help us, refused to hold our hand when we needed help, refused our proposal, and called us poor, uneducated, or not good looking. This kind of denial help us guys to take another step in our life. Sometimes pain can push us to a comfortable life. Not every denial or insult is completely bad to a positive person. Learn to be like a pig. It can feed on dirty but get fat. My friend, if you are going through a hard moment, if you ask for help and none helped you, you must have pain. Take it as a challenge. Don't lock yourself inside and cry without taking another step. Try to think of something to do while praying. God is for us. He is listening. He sees us. Guys, I have a story relating to this and I will bring this story soon. Keep on subscribing, like, share, and in case of anything, comment below. Thank you so much for watching, guys. Please subscribe.